Nguo umeshalipa hela. Unataka au hutaki, umelipa. Unaweza sema mimi silipi kodi. Na zile unazolipa wewe zikichanganya na zangu na za yule na za yule, ndio hizo unazoona zinatumika kufanya miradi, lakini ndio hizo hizo tu anaweza akaamua kumpa mjane, ndio hizo hizo anaweza akaamua kumpa nani, ndio hizo hizo anaweza akafanya hiki na kile. Na kwa taarifa yako, hakuna wa kumuuliza. Hivi kabla hajaondoka ulisikia mzee mtu anamuuliza, hivi mzee, hizi pesa ulitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mliwahi kusikiliza nyie? Kama kuna mtu hapa aliwahi kumhoji mzee, wiki iliyopita ulikuwa na boksi la hela kwenye gari, na wiki hii tumeona na lingine, na wiki ile ulikuwa na mkoba na wenyewe ulikuwa wenye. Hivi mzee unatoaga wapi? Uliwahi sikia? Hawawezi kumuuliza kwa sababu wanajua yeye ni order tu. Waziri wa fedha, nataka milioni 100, kesho naenda safari. Zinaletwa asubuhi na mapema kabla mzee. Swala zinasainiwaje? Zinatokaje? Hiyo si swala lake. Swala lake, kauli ya kwake ni sheria. Hiyo ndiyo inaitwa ufalme au utawala. Sasa hicho kitu kinachoitwa utawala au ufalme ambacho kiliwekwa juu ya Adamu, kitu shetani alichokuja kukifanya ni kuiba hicho kitu na kukiondoa juu yake, kumnyang'anya Adamu ile kitu ya utawala ambayo iliwekwa juu ya Adamu ili Adamu aweze kutawala vilivyoko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilipoondoka Adamu akabaki hohehahe, Adamu akawa maskini. Adamu ndio maana anapata shida, akitaka maziwa mpaka afuge ng'ombe, akomae, apambane huku na kule, akitaka kula ugali mpaka alime jasho litoke, na saa nyingine mahindi asitoke mpaka anunue. Bwana asifiwe sana. Ndio maisha tunaotembea nao katika ulimwengu wa wanyama tulio nao. Haleluya. Sasa Yesu alipokuja, sikilizeni kwa makini. Yesu alipokuja, alikuja kufanya kazi moja. Amen. Kazi ya kwanza, alikuja kuokoa kile kilichopotea. Ukishasikia Yesu anasema nimekuja kuokoa. Amen. Na kukirejesha kile kilichopotea. Hatua ya kwanza, tulipoingizwa katika dhambi, tulikuwa tumepotea mazima. Si tu kupotea kwa maana aliposema mtakufa, hakika mtakufa, kwamba huu mwili unakufa unazikwa. Mwanadamu akizikwa hajafa. Ni mwili tu umearudia mavumbi. Lakini mwanadamu bado yupo hai. Amen. Bado angali anaishi. Sasa kitu kibaya sana kilichotokea, kwa sababu Adamu alishindwa kumtii Mungu akamtii Shetani. Kitu kilichotokea ni kitu kinaitwa kupotea kwa mwanadamu mazima. Amen. Maana yake pamoja na mwili huu kufa, maana yake roho yetu na yenyewe ilikuwa inaenda motoni, kwa maana kinaitwa kifo cha pili. Amen. Yesu alipokuja, hatua ya kwanza akaja kuokoa hicho ambacho ndio ulikuwa msingi mkubwa wa Yesu Kristo, kuokoa huyu mwanadamu asije akapotea milele. Amen. Asije akafa milele, akapotelea milele. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu akaja kurejesha hicho kwanza. Haleluya. Na alipokuja akaanza kuhubiri. Sasa nataka uone Yesu alipoanza kuhubiri, alivyoanza. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo ya sura ile ya 4. Mathayo mtakatifu sura ile ya 4. Soma mstari wa 17. Kuna neno hapa ambalo wengi tumelisoma sana. Sasa wale tunaoongoza maombi pamoja naongoza watu kwenda kwenye toba. Tumesoma sana. Kumbuka somo langu linazungumza nini? Linazungumza toba inavyoweza kurejesha. Amen. Toba au maombi ya toba yanavyoweza kurejesha. Haleluya. Yanavyoweza kurejesha ufalme wa Mungu kwa mwanadamu. Ufalme ambao huo ndio ulipotea wakati mwanadamu alipoingia dhambini. Sasa mstari ule wa 17 katika Mathayo sura ya 4, Biblia inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu ndo anaanza kuhubiri. Ametoka mfungo wa siku 40, ameenda, amejaribiwa na shetani, alafu anaingia sasa kuanza kupiga injili. Neno la kwanza anahubiri, tubuni. Amen. La kwanza, tubuni.
Watu wengi sana wakisoma mstari unawaendea kombo kweli kweli. Hakuwaambia tubuni kwa sababu saa ya kwenda mbinguni imefika. Naomba nirudie tena. Yesu hawa